Nakuomba kwenye stage waziri wangu.
Jamani, tuimbe naye tusiimbe naye?
Ikiwa ni kielelezo cha ujasiri na uthubutu wa watoto wa Kiafrika wa kukataa ubaguzi wa aina yoyote kama ambavyo wameainishwa katika moja ya haki ya msingi ya mtoto kuwa watoto wote ni sawa, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Nimeshawapa salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba anawapenda, na katika kipindi chake cha uongozi tumeshuhudia maboresho makubwa katika maeneo mbalimbali ya miundombinu ya huduma za kijamii, afya, lishe, elimu, maji, umeme na ustawi wa ujumla wa jamii, wakiwemo watoto. Na kitabu bado ni kinene sana, siwezi kusimulia hapa.
Majukumu, baba yangu aliamua kunikataa nikiwa bado mchanga. Hivi sasa ameona na nawiri na mama anang'aa, amerudi kuomba radhi. Sijui tumsamehe au na sisi tumkatae, ila nitamuomba mama tumsamehe, maana kuwahukumu siku zote ni Mungu. Mama Dorothy Gwajima, waziri wa dhamana, sisi watoto tunawapongeza sana viongozi wa dini kwa mafundisho mazuri wanayotupatia, lakini kuna wachache wanaotumia kivuli cha dini kudhulumu, kufanya ukatili, kutapeli na kuendekeza ushirikina. Tunaomba jamii isibweteke, ichunguze. Je, huko madrasa, Sunday school, mabwenini na vituo vya kulelea yatima kuna usalama? Wazazi na walezi wetu wanaangalia vipindi visivyo na maadili mbele yetu, yaani hawaoni hata aibu. Hata kama tunapenda katuni na magemu, tunaomba wazazi wasitupe simu zao kama zina picha na video zisizotufaa. Ni bora wachache tulie kuliko kutuharibia maisha yetu.
Tunaomba tupewe elimu ya kijinsia mara kwa mara. Msisahau kutueleza mabadiliko ya kimwili wakati wa balehe na namna bora ya kuzuia miemko. Mbona walimu wetu wanaweza, nyie mnaogopa nini? Tunataka kusikia kutoka kwenu.
Utakavyonilea ndivyo nitakavyokuwa. Mimi ni bendera, ninafuata upepo. Pia mimi ni maji, nafuata mkondo. Daima mtoto hufuata kisogo cha nina. Hivyo basi, naomba mnilee vyema, kwani usiponifunza wewe nitafunzwa na ulimwengu. Kumbuka, mchelea mwana kulia hulea mwenyewe.
Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazazi wetu hawajui kutofautisha kati ya matunzo na malezi. Wakitusomesha shule nzuri, wakatulisha mlo kamili na kutununulia mavazi. Hayo yote ni matunzo. Malezi ni pamoja na wao kuwa mfano mzuri wa kuigwa, kutupongeza, kutukosoa na kulinda mazingira yanayotuzunguka.
Wazazi na walezi wetu, acheni kutulaza chumba kimoja na watu msioamini. Wanatufanyia vitendo vya ukatili hasa usiku. Tumechoka jamani.
Baba zetu, achaneni na hiyo michepuko. Ona sasa mmeacha kutulipia ada na matumizi ya mtoi yote 9, 10, mmeondoka hadi nyumbani. Pia nawe mama, achana na huyo mchepuko, anakuharibia tu ndoa yako. Ndio maana ugomvi wewe na baba hauishi. Mtakufa na magonjwa, mtuache yatima. Bakini njia.
They say that I'm a slow learner in class. It's true, but I'm a good singer and a good dancer too. No one cares about the talents I have. They all focus on the marks I get. Please, parents and teachers, stop calling me ignorant. Find a method of teaching me. I know I'll be even better than those who you call sharp learners today.
Kutoka shule ya msingi Mother of Mercy iliyopo Madale katika wilaya ya Kinondoni.
Tuna ujumbe kuhusu malezi, karibuni mtusikilize.
Fathers na single mothers wote wawe ni wale waliofiwa na wenza wao tu, wengine tafuteni suluhu.
Mama alilia sana, cha ajabu akasema, pole sana mwanangu, ila naomba usimwambie mtu yeyote, tutapata aibu watu wakijua, kwani baba yako akienda jela, nani atakusomesha shule nzuri? Utapata wapi mavazi na malazi? Maneno ya mama yananiumiza hadi leo.
Kuwa vikoba na michezo vinatusomesha, kutuvisha na kutulisha, lakini sio sababu ya mama yangu kusahau wajibu wake wa kunilea. Namshangaa sana baba, anatumia muda mwingi kujenga miradi na kuwekeza pesa ili niziendeshe nikikua. Anasahau kunijenga mimi. Hivi nikiharibika, nani atatunza pesa zake au kuendesha miradi yake?
Sisi watoto nje ya ndoa tunaomba kuwajua ndugu zetu upande wa baba au mama. Kwa nini mnatuficha? Tunachukia kutambulishwa siku ya msiba wa mzazi.
Prayer of peace is abortion because if a mother can kill or abandon her own child, that's evil. Girls, no matter what's happened, don't kill or abandon your child. Just keep the pregnancy. And you dishonest doctors, stop aborting girls for the sake of money. Maybe if men could have pregnancy and give birth, they could not be rejected pregnancies.
Ujumbe wake una maana kuwa dada zetu na mama zetu, acheni kutoa mimba na kutupa watoto, na baadhi ya madaktari waache kutoa mimba dada zetu kwa tamaa ya pesa.